Naam Sheikh, tuko kwenye mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa saba. Hebu tukumbushe katika miezi mitukufu kama hii tunafaa kufanya nini?
Asalamu alaikum. Tuko katika mwezi wa Rajab ambao ni katika mwezi wa saba katika kalenda yetu ya Kiislamu. Tunasema mfungo 10. Yaani tukitoka hapa tuenda Shaban, Ramadhan. E Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhan ya Rabbal Alamin. Cha msingi hapa kama swali ni kwamba tuishi vipi, tuamiliane vipi na zama tukufu. Naanza ikiwa leo ni Rajab na ni Ijumaa vile vile, kwa hivyo tuko kwenye utukufu juu ya utukufu. Siku tukufu inatakana bin Adam atakayaf, yani kubadilika, ile ya hali ya hewa kubadilika. Mfano, zama za jua zikija, ardhi hubadilika na binadamu vile vile hubadilika, ardhi hupasuka, huwa na joto ha? Kuna watu hutoka alaji, harara, vipele kwa sababu ya joto, ni mwili unaitikia. Alafu vile vile zama za baridi, bin Adam ardhi vile vile huitikia. Kuna watu wanapumu siku za baridi. Kuna mtu atakwambia mimi pumzi za bana nini? Kwa sababu ameumbwa na udongo. Sasa ule mwili unaitikia hali ya hewa. Ni hivyo hivyo katika zama tukufu kama Rajab, Dhul Hijja, Dhul Qa'da, Ramadhani. Mfano Ramadhani inaingia, unaona vile ambavyo kwamba tunabadilika kwenye nafsi zetu, nafsi zinabadilika, zinajiandaa kwamba tuko katika tuingia katika zama tukufu. Anaitayarisha gunia la maharagwe kwa sababu Ramadhani, atayarisha kuni wa hali kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani ikifika awe ni mtu wa ibada, kwa sababu kuna fadhila nyingi. Sasa hivyo hivyo katika zama tukufu hizi Rajab na miezi mingine mitukufu, inataka bin Adam Muislamu abadilike, awe ni mtu mwingine, ibada aongeza. Kwa nini? Kwa sababu mwezi mtukufu ibada yake ukifanya malipo yake ni matukufu vile vile yanaongezwa kama hivi sasa, na vile vile ukifanya mambo mabaya basi madhambi yake pia yanaongezwa. Sasa uchague wewe. Kwa hivyo kwa ujumla mwanadamu inataka atakayaf, abadilike, awe ni mtu wa kujua zile zama ili abadilike, aamiliane nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia mwaka mzima ni zama moja tu, ingekuwa sivyo. Amejalia zingine tukufu ili mtu azidishe ibada Muislamu, na zile zingine si tukufu awe anafanya ibada lakini anaenda mwendo wa polepole. Kwa hivyo ni Rajab, ni Ijumaa, tusikose fursa hii adhim ya kuweza kubadilika na hii miezi na hizi zama. Assalamu alaikum warahmatullahi.